Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mfanyabiashara Raphael Ongangi amepatikana Mombasa nchini Kenya. Aliripotiwa kutekwa na watu wasiojulikana wiki iliyopita jijini Dar es Salaam na amepatikana leo akiwa hai. Raphael ni mfanyabiashara mwenye asili ya Kenya aliyesoma na kuamua kuishi nchini Tanzania. Vilevile ni rafiki wa karibu na aliwahi kuwa msaidizi wa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo na mbunge wa pale Kigoma mjini anaitwa Zitto Kabwe. Sasa katika taarifa ambayo imechapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa mke wake aitwaye Veronica Kundia kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, anasema mume wake Raphael amepatikana leo Mombasa na yuko salama. Anasema hana taarifa zaidi ya hiyo, ila pia inatosha sana kwake kujua mume wake yupo salama. Ninakusomea alichokiandika mke wa huyu bwana Raphael kwenye Instagram na kusomea kama alivyoandika: nipo hapa leo nikiwa na furaha kubwa sana sana kushuhudia ukuu wa Mungu. My Raphael amepatikana leo Mombasa na yuko salama. Sina taarifa ingine zaidi ya hiyo, ila hilo pia inatosha sana kwangu. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mungu sana sana, kwa kuwa yeye ni Mungu wa miujiza, maana ametenda. Napenda kuwashukuru wote kwa moyo wangu wote kwa niaba ya familia yangu kwa sala na kujitoa kwenu kwa hali na mali kwenye kipindi hiki kigumu. Mimi na familia yangu tutaishi kutangaza ukuu wa Mungu. Mungu azidi kutubariki sisi sote na familia zetu. Mwisho wa ujumbe wake alioweka kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, mke wa huyu bwana Raphael aitwaye Veronica Kundia. Sasa tayari jana Zitto Zuberi Kabwe alizungumza na vyombo vya habari, akazungumzia juu ya tukio la kijana huyu kutekwa, lakini baadaye, muda mchache baadaye, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa alimjibu Zitto na kuwataka watu wenye taarifa zinazosaidia kupatikana kwa bwana Raphael Ongangi ziwasilishwe ofisini kwake ili zifanyiwe kazi. Akizungumza juu ya kauli zilizotolewa na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe juu ya alipo Raphael, kamanda anasema taarifa hizo ni za mitandao na kwamba wao hawafanyi kazi mambo ya mitandao. Hizi habari za mitandaoni kila mmoja anatoa, cha msingi sisi tunachokiona, kama kuna jambo lolote lipelekwe kituo cha polisi, ofisi yangu ipo, kama kuna mtu ana taarifa azilete. Siku ya Julai mosi, mbunge wa Kigoma mjini na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe aliahidi kuwasilisha ushahidi wa eneo alilowekwa Raphael kuanzia siku ya kwanza alipotekwa hadi siku ya Jumamosi. Raia huyo wa Kenya ambaye ana mke na watoto wawili alitekwa Juni 24 maeneo ya Oysterbay jijini Dar es Salaam, ambapo hadi ambapo taarifa yake inaripotiwa amepatikana hii leo. Tajikumbusha kidogo namna ambavyo Zitto alizungumza na waandishi wa habari hiyo jana jijini Dar es Salaam. Lakini pointi ya msingi hapa ni kwamba kijana Raphael tayari ameshapatikana na ni swala la kumshukuru Mungu pia, na mambo mengine yaendelee kama kawaida. Taarifa zaidi tutazipata kwenye mamlaka husika, tutajua kwa sababu tuna historia nzuri ya kumbukumbu kama hizi za matukio haya yanapotokea, basi polisi huwa wana tabia yao ya kufanya uchunguzi wao na baadaye kutoa taarifa kamili pale ambapo inabidi itolewe. Kwa hiyo tutegemee pia kusikia lolote kutoka kwa jeshi la polisi. Kikubwa kashapatikana, kwa hivyo tumshukuru Mungu. Tujikumbushe aliyosema Zitto jana. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, usubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Kama Zitto, sio kama kiongozi wa chama, kwa sababu ni mkutano ambao hauhusiani na masuala ya chama. Ni mkutano ambao unahusiana na jambo ambalo tumekuwa nalo kwa takriban wiki moja sasa, la kutekwa kwa ndugu Raphael Ongangi Ongeri ambaye amepata kuwa msaidizi wangu huko nyuma na sasa hivi ni mtu ambaye anajishughulisha na biashara za usafirishaji. Kwanza, kama ambavyo imekuwa ikisemwa, Raphael ni raia wa Kenya na alikuja hapa nchini tangu mwaka 2002 ambapo alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusomea degree ya biashara.
Na akiwa hapa nchini alipata marafiki wengi tu wa Tanzania na hata kuweza kufunga ndoa na Mtanzania Veronica Kundia. Tangu mwaka 2009 mpaka mwaka 2016 Raphael alikuwa akifanya kazi nami kama executive assistant wangu. Baada ya kuamua kuingia kwenye shughuli za biashara, Raphael aliendelea kuwa mtu wangu wa karibu na mpaka anatekwa tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2019, Jumatatu iliyopita, tumekuwa bado ni watu wa karibu. Lakini yeye akifanya shughuli zake za biashara na mimi nikifanya shughuli zangu za siasa. Hakuwa anajihusisha na siasa kwa namna yoyote ile. Na ni muhimu pia ifahamike kwamba Raphael ana watoto wadogo wawili ambao mpaka sasa tunapozungumza, wiki moja hii imepita, hawajui baba yao yuko wapi. Siku aliyotekwa maeneo ya Oysterbay, Raphael alikuwa na mke wake wakitokea shuleni kwa mtoto wao kwenye kikao cha wazazi. Na kama ambavyo imekuwa ikielezwa, gari iliyohusika kuwateka iliwazuia kwa mbele na kuwatolea bastola na kuichukua gari ambayo Raphael alikuwa anaendesha, na wao wakaingia kwenye gari hiyo wakiwa na bastola zao, na baadaye kwenda naye mpaka mahala ambapo walimuacha mke wa Raphael, na wao wakamchukua Raphael na kutokomea naye. Na kama tulivyosema, leo ni siku ya 7 hatujamuona Raphael. Mimi binafsi nimefuatilia mamlaka za Tanzania sehemu mbalimbali bila mafanikio. Nilipokuwa Dodoma niliwasiliana na nilimwandikia waziri wa mambo ya ndani ya nchi ndugu Kangi Lugola ili kuweza kuona ni namna gani atakavyoweza kusaidia jinsi ya kumtafuta Raphael na kumpata. Lakini pili, nilimwandikia na kuzungumza na waziri mwenye dhamana ya usalama wa taifa ndugu George Huruma Mkuchika, na wote waliahidi kufuatilia, lakini sijapata majibu yoyote mpaka sasa. Niliporudi kutoka Dodoma pamoja na marafiki wengine wa Raphael, tulienda kituo cha polisi cha Oysterbay ambapo jarada la uchunguzi limefunguliwa. Manake mke wa Raphael siku ile ile usiku ambao Raphael ametekwa saa 4 kasoro, by saa 5 usiku walikuwa wamefika polisi kutoa taarifa na kupewa RB namba, na jalada likakabidhiwa kwa mpelelezi ambaye analifuatilia. Kwa hiyo toka Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na jana Jumapili, na leo tukimaliza mazungumzo hapa tunarudi tena. Tumekuwa tukifanya juhudi mbalimbali ikiwemo kuwasiliana na mkuu wa polisi wa mkoa wa Kinondoni, mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, watu wa ofisi ya DCI ambayo wamekabidhiwa kazi hii ya uchunguzi wa swala hili la kutekwa kwa Raphael. Lakini pia mimi binafsi nilikwenda ofisini kwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndugu Kipilimba ili kuweza kuzungumza naye na kuweza kuona ni namna gani ambavyo wanaweza wakasaidia kama idara jinsi ya kumpata Raphael. Lakini pia mke wa Raphael alikwenda ubalozi wa Kenya na amekuwa akishirikiana na ubalozi wa Kenya ulioko hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia jambo hili ili liweze kupata Mwafaka, tuweze kuona ni namna gani ambavyo Raphael anapatikana na aweze kuungana na familia yake, mke, watoto wake na jamaa zake na marafiki zake kama sisi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.